Kisha nikaona wanyama wanne wakitoka baharini.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Wa kwanza alikuwa ni
Tusalimiane kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
simba mwenye mabawa mawili.
Amina. Nashukuru Mungu sana wapenzi kwa wote ambao wamefika, wote ambao tumefika masaa ya asubuhi tena ili tuendelee kujifunza mausia ya Mungu.
Wa pili.
Haleluya.
Amen.
Amina. Tuombe. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru kwa kutulinda masaa ya giza, kutujalia pambazuko la asubuhi ya leo, na hata hizo vipindi viwili tayari vimepita. Tunakushukuru hata vipindi vya uimbaji. Tunapoendelea tena kujifunza kuhusu kazi inaendelea katika hekalu lako la mbinguni, kazi ya mwisho inaendelea kwa ajili ya wokovu wetu. Utusaidie Baba, mapenzi yako yatimizwe kupitia Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen. Amina. Ni nini tunaendelea kujifundisha? Tunaendelea kujifunza nini? Tunaendelea kujifunza nini? Sikukuu za nani?
Za Bwana.
Za Bwana. Haleluya.
Amen.
Na mpaka saa jana, yaani kufikia jana tulijifunza nini? Ya kwanza tuliona ni sikukuu gani? Tangu tuanze, ya kwanza
Pasaka,
Pasaka, ya pili
mikate isiyotiwa chachu,
siku saba za mikate isiyotiwa chachu, ya tatu sikukuu ya tatu
Sabato,
hiyo Sabato ndio hiyo siku katika sikukuu ya siku saba za mikate isiyotiwa chachu, siku ya kwanza ya hizo siku saba ndio ilikuwa inaitwa Sabato.
Sabato,
Alafu ingine iliyokuwa inafanyika tarehe 16 mwezi wa kwanza ilikuwa inaitwaje? Baada ya Pasaka iliyofanyika tarehe 14 mwezi wa kwanza, tarehe 15 mwezi wa kwanza ndio hiyo Sabato, maana ndio sherehe ya mikate isiyotiwa chachu ya siku saba inaanza, si ndio? Inafanywa tarehe 10 na ngapi? 15 mwezi wa kwanza. Swali, tarehe 16 mwezi wa kwanza kulikuwa na nini? Kesho yake. Siku tatu hizi zinafuatana tu. Kulikuwa na nini?
Mavuno,
Yes, sikukuu ya mavuno, kuleta malimbu, inaitwa siku ya malimbuko ama Kiingereza first fruits, mazao ya kwanza.
malimbuko ya kwanza.
Haleluya!
Amen.
Unaleta mazao ya kwa, ilikuwa yanatikiswa tarehe 16 mwezi wa kwanza.
Wa kwanza.
Unaona zinafuatana hizo. Pasaka tarehe 14 mwezi wa kwanza, Sabato hiyo ya sherehe ya siku saba ya mikate inaanza tarehe 15 mwezi wa kwanza, na hiyo siku ya tarehe 15, hiyo siku ya kwanza inaitwa Sabato. Alafu tarehe 16 mwezi wa kwanza kunakuwa na nini? Sherehe ya sikukuu ya kutikisa. Wayahudi walikuwa wameambiwa walete miganda ya ngano ya mavuno yao, wanaleta mazao ya kwanza. Na tukasoma hiyo Walawi 23 mstari wake wa 14, ikasema kabla wajaleta hayo mazao ya kwanza kwa hekalu ili yabarikiwe, shamba libarikiwe, mtu yoyote asile. Haleluya!
Amen.
Usichome hata mahindi kabla hujaleta kanisani ama hujatoa sehemu kanisani. Hiyo inamaanisha nini? Mungu kwa kwanza. Tuliona hata wanyama wa kwanza wa wanadamu na wa wanyama. Angalia, mzaliwa wa kwanza wa kiume Mungu akasema ni wake. Awe ni wa ng'ombe. Ng'ombe akizaa ndume, ndume wa kwanza kufungua tumbo ni wa Mungu. Ni wa Mungu.
Wa Mungu.
Hiyo tulisoma Kutoka 22 fungu la 29. Tuliona hiyo yote. Angalia, na tukaona hiyo inamaanisha nini? Mungu kwa katika kila kitu. Bwana asifiwe. Mungu kwanza. God first, God last, and God best in everything. Hiyo ndivyo ilivyo hivyo. Sasa baada ya sikukuu hiyo ya mazao ya kwanza, sikukuu ya nne ilikuwa inafuata inaitwaje?
Pentecost,
Inaitwa Pentekoste. Pentekoste ilikuwa inafanyika lini?
siku ya 50.
Siku ya ngapi? Siku ya 50. Walikuwa naambiwa baada ya kuleta ile mazao ya kwanza wahesabu siku 50. Tuliona wakaambiwa siku ya 50 wafanye sherehe ya Pentekoste. Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanaleta mazao, maana sasa wamevuna, maana baada ya siku 50 Wamevuna sasa, wameleta mazao mengi, alafu analeta pia kuhani atatikisa na mikate miwili imeokwa na chachu. Si ni kweli? Hii mikate miwili inafanywa siku ya Pentekoste, iko na chachu, iko na baking, iko na yeast. Unaona kwa nini baking na yeast? Na tuliambiwa tusile mikate imetiwa chachu. Katika ile sikukuu ya siku saba waliambiwa wasile mikate imetiwa chachu, iwe haijatiwa chachu. Hata kwa Pasaka tunakula mikate isiyotiwa chachu. Kwa nini siku ya 50 inapokuja wanaambiwa wawe na mikate miwili imetiwa chachu? Kwa nini? Tuliona kwa nini? Ndani ya Biblia chachu iko na maana mbili. Amina.
Yes.
Maana ya kwanza,
Ubaya, dhambi
Wakorintho wa kwanza 5:8, chachu inasimamia uongo na ubaya, hila, ujanja, dhambi. Haya, chachu maana ya pili,
inasimamia neno la ufalme wa Mungu.
yes, neno la ufalme, kazi ya neema ambayo inafanyika kuandaa watu kwa ufalme wa mbinguni. Ndio tulisoma Mathayo 13:33. Yesu akapeana mfano wa mama moja aliweka chachu katika pishi ya unga, alafu unga wote ukachachwa. Maana yake ni nini? Vile watu wanaandaliwa kwa ufalme, ufalme wa mbinguni ukalinganishwa na mwanamke mmoja aliyoweka pishi mbili chachu, alafu unga wote ukachacha. Mathayo 13:33 tuliona hiyo. Na ndio maana tukaona chachu inamaanisha vile kazi ya Mungu inafanyika. Mbegu inapandwa ndani ya moyo wa mtu, baadaye inakuzwa kwa neema ya Mungu na Roho Mtakatifu, alafu baadaye inazaa matunda. Mtu anabadilika. Alikuwa mwizi anabadilika, alikuwa mchawi anabadilika, alikuwa muuaji anabadilika, alikuwa mlevi anabadilika, alafu anakuwa ni mtoto wa ufalme. Kazi ya neema ndani ya maisha ya mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndivyo imefanyika kwako, ndivyo imefanyika kwangu, na ndio maana sisi ni Wakristo. Haleluya. Na siku ya Pentekosti watu walipokuwa wanaleta mazao mengi, tuliona hiyo Matendo ya Mitume 2. Watu walipokuwa wanaleta mazao mengi, wataua, hiyo Matendo 2:5 inasema walikuwa watakatifu, wataua wa Mungu kutoka sehemu zote duniani. Walipokuwa wanaleta mazao, ni nini kilifanyika? Maana hiyo siku mikate ilikuwa inawekwa chachu. Ni nini kilifanyika? Chachu ikisimamia kuandaa watu kwa ufalme, kazi ya neema inayofanyika katika mioyo ya watu. Ni nini ilifanyika hiyo siku? Chachu ilifanya nini hiyo siku?
Ililete watu wengi kwa ajili ya ufalme.
Watu ngapi?
3,000.
Watu 3,000. Ndio hiyo. Ile mbegu Yesu alikuwa amepanda kipindi alipokuwa duniani akihubiri, watu wengi waliona kama Yesu hakufanya kazi nzito sana. Maana baadhi ya huduma ya Yesu, wale watu wanafunzi alikuwa nao, wale walimwagiwa mvua ya vuli walikuwa wangapi? Matendo 1 fungu lake la 15. Walikuwa wangapi? Wale watu siku ya mwisho waliokuwa na Yesu kama wanafunzi wake, hata walikaa pamoja wakamwagiwa nguvu ya Roho Mtakatifu siku ya Pentekosti, walikuwa wangapi? Soma Biblia, sio 150 wala sio 11, soma Biblia iseme. Twende msomo.
Fungu la Mathayo 1 ngapi?
Soma 15.
15.
Ndio.
Siku ile akasimama Petro katikati ya ndugu, jumla ya majina yao ilipata 120.
Walikuwa watu wangapi? Walikuwa watu wangapi? 120. Kazi Yesu aliyofanya mwisho wa huduma yake, wale wanafunzi alikaa nao mpaka dakika ya mwisho. Wale aliacha akawaambia wakae hapo Yerusalemu wasitoke mpaka wamwagiwe nguvu ya Roho Mtakatifu ili wakahubiri. Biblia inasema walikuwa jumla na wanakaa mahali moja, hata wanawake walikuwa hapo, ukianza 14 walikuwa watu 120 ndio wanaomwagiwa nguvu siku ya Pentekosti wakiwa pale kwa nyumba, pale kwa ufalme walipokuwa. Sasa sikia, wanapohubiri na hiyo nguvu ya Roho, watu waliongezeka hiyo siku watu wangapi?
3,000.
Elfu ngapi? 3,000. Ndio maana Pentekosti watu wakavunwa, wengine 3,000 wakaongezeka. Kanisa likawa limefika watu 3,120. Watu waliokuwa 120, ghafla bin fu, kufumba na kufumbua, wakaongezeka wengine 3,000. Swali, hao 3,000 Ni kupitia kwa hiyo injili ya mitume peke yake ilifanya wabadilike hizo dakika kidogo? Hapana, ni ile mbegu walikuwa wamepandwa na yeye wakati Yesu alikuwa dunia. Ndio hiyo maana ya hiyo siku mikate iwe na chachu. Chachu pale inasimamia vile watu wa mbegu inayopandwa vile inafanya kazi ndani ya maisha ya mtu na kumbadilisha. Anaweza chukua mwaka moja, anaweza chukua miezi 6, anaweza hubiriwa akakata miaka 5, lakini bora mbegu ilipandwa inaendelea, ni chachu, inafanya kazi ndani ya moyo wake, baadaye itazaa mazao. Haleluya! Kazi Yesu aliyofanya, chachu aliyokuwa amepanda ndani ya mioyo ya watu, watu 3,000 wakavunwa mara moja. Kwa hivyo chachu ina maana ngapi? Mbili. Sikukuu ya tano inaitwaje?
Usipika parangumu.
Tuliona jana hiyo, tulijifunza. Sikukuu ya tano tuliona inaitwaje? Siku ya baragumu. Si Walawi 23:23 mtumishi.
24. Nena na wana wa Israeli waambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza wa mwezi, utakuwa kustarehe kabisa kwenu, ni ukumbusho wa kusipika baragumu, ni kusanyiko takatifu.
Si ndio hiyo? Twende. Twende.
Msifanye kazi yoyote ya utumishi, nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Baragumu zilikuwa zinaanza kupigwa. Sasa ukitoka siku ya 50, sasa wanangoja mpaka mwezi wa 7 ufike. Wanangoja, wataenda tena sikukuu ya kusanyiko wakati wa mwezi wa 7 kuanzia tarehe 1. Ndio baragumu zinaanza kupigwa. Baragumu, tarumbeta zinapigwa kila mahali. Israeli yote ulikuwa kumewekwa watu wa kupiga baragumu, tarumbeta. Yaani inaonya, kazi ya tarumbeta ni kuonya. Inaonya ya kwamba kuna kitu kikubwa kiko mbele, jiandaeni. Na wanaonywa kwa siku 10. Maana hiyo siku kitu kiko mbele ni kikubwa. Yule atakosa kufanya maandalizi, yule atakosa kufanya matayarisho yanayohitajika, anakufa. Kwa hivyo hakuna mchezo hapo. Hiyo siku utakufa wewe mama ama mzee ama kijana, yule atakosa kufanya matayarisho. Na kwa sababu ni siku ya kufa kupona, kufa ama upone, Mungu akasema wapewe siku 10 kabla baragumu zipigwe. Inaitwa sikukuu ya kupiga baragumu, siku 10. Inaandaa watu kwa sherehe ya sita, sherehe ama sikukuu ya sita ambayo ndio tunaangalia leo. Baragumu tuliona zilikuwa zinaonya watu wajiandae, na tukaona hizo baragumu zilikuwa zinawaandaa kwa ajili ya sherehe ya sita ama sikukuu ya sita ambayo ni siku ya upatanisho, siku ya kuondolewa na dhambi za mwaka mzima, ili wanapovuka mwaka wanakuwa viumbe vipya. Na yule mtu atakosa hiyo tarehe 10, siku ya mwisho ya kupiga baragumu ni tarehe 10 mwezi huo wa 7. Yule atakosa kujiandaa hiyo kufikia tarehe 10 mwezi wa 7, kabla hiyo siku ifike jioni, kabla ya kuhani atoke ndani ya hekalu, huyo mtu alikuwa anakufa. Waisraeli wanapoenda, hao watu wamekufa. Msione mchezo, shika hapo vizuri. Na ndio matayarisho yanaanza mapema tarehe 1 kabla ya tarehe 10 ifike. Hizi siku hapa ni baragumu zinalia hata usiku na mchana. Oh, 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 oh. Mchana na usiku, siku 10. Kama vile hata hii area wale majirani hapa wanajua kuna kitu kinaendelea hapa Erogonje kwa sababu ya hizi baragumu zinalia hapa kwa mti. Bwana asifiwe. Wanajua si kawaida, maana si kawaida kila siku asubuhi kuanzia saa 2 vitu inalia hapa mpaka saa 2 usiku. Sasa wanajua hivyo ndivyo ilikuwa Israeli. Kila mtu anajua, kuna kitu sio cha kawaida. Ni kitu gani? Oh, kuna sikukuu ya upatanisho iko mbele, siku ya kuondolewa dhambi kabisa. Na yule atafika hiyo siku na dhambi hata kidogo hajaungama na kutubu, hiyo dhambi iondolewe, huyo mtu alikuwa anakufa. Kwa hivyo alikuwa anajua, ukisikia zimesikia ni kila mtu kutafakari, angalia, kila mtu kujichunguza. Hii jameni, ni wapi Baba ulinisamehe ile dhambi kweli nilitenda?
Ile dhambi kweli nitenda, Baba unisamehe. Kila mtu sasa, kwa hiyo mtu wa siku 10 anaungama na kotoko. Kama ulikuwa umetenda dhambi fulani, unachukua kondoo mbuzi mara moja, unaenda unafanya upatanisho kwa hekalu, kuhani anakufanyia upatanisho. Bwana asifiwe. Haraka kabla hiyo siku ifike. Kwa nini ikifika? Sikia, baragumu tuliona zilipigwa lini? Tuliona baragumu zilipigwa lini?
Ilianza 1844.
Yeah?
Zilianza
Baragumu zilikuwa zinapigwa siku 10. Kwa hivyo 1844 ndio mwisho wa baragumu. Kwa hivyo ni nyuma. Tuliona mtu mmoja akatokea anaitwa William Miller. Alizaliwa mwaka gani? 1781 na akafa lini? 1849. Nashukuru kusikia watu wanaoshika mambo hayo. 1849. William Miller ndio Mungu akamwinua, akaanza kutangaza. Yeye alianza kuhubiri akiwa miaka mingapi? Miaka 50. Mwaka wa 1831 ndiye alianza kuhubiri. Baada ya kusoma unabii wa Danieli 8:14 ya kwamba kuna hekalu litatakaswa, akajua ni kuja kwa Yesu duniani, tulijifunza jana. Kombe, na akaanza kuhubiri dunia yote. Yesu atakuja mwaka wa 1843, katikati ya mwaka wa 1843 mwezi wa 3 na 1844 mwezi wa 3 hapo. Akaanza kuhubiri na akathibitisha na ile mambo tuliona jana ya Ufunuo. Dalili Yesu alikuwa ametaja Ufunuo 6 kuanzia 12 ya kwamba kutakuwa na matetemeko wakati atakuwa anakuja. Anaambia watu sikieni. Mwaka wa 1755 kulikuwa na tetemeko kubwa, nyuma yake tu inaitwa Lisbon. Kwa dakika 6 lilikuwa limeua watu 60,000 na wote walikuwa wanajua, akajua kweli kweli huyu mtu anasema kweli, Yesu anarudi. Maana Yesu alisema anapokuja kutakuwa na tetemeko kuu la nchi. Lisbon imefanyika juzi, imeua watu 60,000, watu wakaamini. Sikia, mwaka wa 1780 kuna kingine kilikuwa kimefanyika. Yesu alikuwa amesema hiyo Ufunuo 6:12-13, jua litatiwa giza na mwezi utakuwa kama damu wakati anarudi. Mwaka wa 1780 jua lilitiwa giza, mwezi ukawa damu. Akawaambia, si mnaona tukio la pili limetimia, jua limetiwa giza, mwezi umekuwa damu. Sasa kile kilithibitisha tena. Sikia, sikia hii, na waongeza hii sikuambia jana. Mwaka wa 1840, mwaka wa 1840 imebaki kidogo tu, imebaki kuanzia 1838 kulitokea mtu mwingine hapa, naye akaanza kuhubiri, akaanza kuambia, sikia, kuna kuanguka kwa Ottoman Empire ama kitu ambacho kinaitwa Uturuki. Yaani Waislamu wa Uturuki wataanguka. Sikia, anaitwa Josiah Litch. Josiah Litch akaanza kuhubiri. Nimesema naitwaje?
Josiah
Usike wa vitu, shika hii, huu ndio Mwadventista wa Sabato. Usipoelewa hii historia hii. Josiah Litch akaanza kuhubiri mwaka wa 1838 mpaka 1840, miaka mbili. Akaanza kuambia watu, akasoma unabii wa Ufunuo 9, mambo ya kuanguka kwa Ottoman Empire. Akapiga hesabu, akasema Ottoman Empire, Uislamu wa Uturuki utaanguka mwaka wa 1840. Akahubiri miaka miwili Josiah Litch. Unajua kile kilifanyika 1840 inapofika, Uturuki ikaanguka, Ottoman Empire ikaanguka. Kwisha. Unajua iliangukaje? Maana walikuwa ni Waislamu. Uturuki ilikuwa ni Waislamu. Wakaanguka kwa njia gani? Wakaungana kupitia kwa ambassador wao, wakaungana na Waeuropa na Wakristo. Uislamu ikajinyenyekeza ikawa chini ya Ukristo. Hiyo ikawa inaitwa the fall of Ottoman Empire, ndio unakuwa Ufunuo 9. Ikaanguka, Uislamu ukaanguka. Unaona unabii wa Josiah Litch ukatimia wa Ufunuo 9. Akasema sasa tumeona watu wakaona sikia kama Josiah Litch ameelezea unabii wa Ufunuo 9 kuanguka kwa Uislamu na imeanguka.
Hata hii ya kuja kwa Yesu 1843 mwezi wa tatu na 1844 mwezi wa tatu itafika. Wakaamini, watu wakaamini. Sasa angalia, William Miller anaendelea kupata nguvu, anaendelea kupata nguvu, anaendelea kupata nguvu. Mwaka wa 1833, nini ilifanyika 1833? William Miller alianza 1831. Miaka miwili baadaye nini ilifanyika? Akiwa bado anahubiri, akiwa bado anahubiri, tukio la mwisho lile Yesu alikuwa ametaja Ufunuo 6:12 mpaka 14 la kuja kwake litaonekana, likatimia. Unajua tukio la mwisho lilikuwa ni gani? Nyota kuanguka. Mwaka 1833 nyota zikaanguka, nyota zikaanguka. Hey, hey. Sasa wakaenda kwa Biblia Ufunuo 6. Yesu alisema wakati atakuwa anakuja nyota zitaanguka, tetemeko kubwa litakuweko, jua litatiwa giza, mwezi utakuwa kama damu. Na Biblia inasema hiyo Ufunuo 6, baadhi ya matukio hayo, kile kitafuata ni watu watakimbilia milima na mapango na katika mashimo. Kwa nini? Yesu anarudi. Sasa akamwambia, sikieni, si matukio yote yametimia? Ni gani limebaki? Kuja kwa nani? Kwa Yesu. Akamwambia, sikieni, mwaka 1843 mwezi wa tatu, kati ya mwaka huo na mwaka wa 1844 mwezi wa tatu Yesu atarudi. Ndio unabii tuliona jana Ufunuo 10. Yohana anaonyeshwa malaika amekanyaga hapa na hapa, ameweka mguu wa kuume kwa juu ya bahari na wa kushoto nchi kavu. Tuliona Ufunuo 10 jana, na alikuwa na kitabu kidogo. Yohana akaambiwa, sauti ikamwambia, Mungu akamwambia, enda kwa huyo malaika, chukua hicho kitabu ameshika na amefungua, ule hicho kitabu. Na akaambiwa ukila mdomoni kitakuwa kitamu kama asali, kikiingia tumboni kitakuwa kichungu. Na akachukua akala, kikawa kitamu, tumboni ni chungu. Maana yake ni nini? Wakati William Miller wanahubiri akitangaza kuja kwa Yesu, matukio yote yanaonyesha wazi, unabii wote unaonyesha wazi. Alikuwa anaambia Yesu, Yesu atakuja duniani. Watu wakaacha nyumba zao, wakaacha shughuli zao, biashara zao, wakaamini. Ujumbe ulikuwa mtamu. Ndio maana ya kitabu kuwa kitamu mdomoni kama asali. Kila mtu aliamini, haungepinga ukweli huo, maana una thibitisho ya maandiko, una thibitisho ya Biblia. Bwana asifiwe. Unabii ukawa mtamu, chakula ikawa kitamu, kitabu kikawa kitamu. Yaani ujumbe ulikuwa mtamu ukihubiriwa, ujumbe uliaminika. Watu 50,000 wakaamini Yesu anarudi. Ngoja siku ifike ile Yesu alikuwa anangojewa. Yohana alikuwa ameambiwaje? Hicho kitabu akila kikifika tumbo kitakuwa nini? Kichungu. Ndio maana Yesu hakuja, wakawa na uchungu, the great disappointment. Kanisa likapigika sana maana Yesu hakuja. Imekuwaje sasa? Imekuwaje sasa? Wengi waliokuwa wameacha hata kulima, waliacha biashara, waliacha duka zao, waliacha wote. Nilikwambia jana, baa zote zikafanywa kanisa. Hakuna mlevi tena kipindi hicho. Miaka 10 William Miller akihubiri. Nilikwambia alipewa idhini ya kuhubiri lini na kanisa lake la Baptist? Alipewa idhini lini? 1833. Alianza 1831, 1833 akapewa, akahubiri miaka 10, 1833 mpaka 1843. Maana ndiye alikuwa anasema Yesu anakuja. Hiyo ni miaka mingapi? 1843 minus 1833, miaka ngapi? 10. Baragumu zilikuwa zinapigwa siku ngapi? 10. Siku moja, Ezekieli 4:6. Siku moja katika unabii ni sawa na nini? Mwaka moja. Miaka ile 10 ikafanya kazi, ikafanya kazi. Baragumu zilipigwa lini? 1833 mpaka 1843. Na mtu anaitwa William Miller for 10 years, kama vile Mungu alisema zipigwe siku 10. What happened? Yesu hakurudi 1843, wakashangaa. 1844 mwezi wa tatu Yesu hajarudi. Wengi wakarudi kwa mashamba, wakasema nilikuwa najua tu.
Watu walikuwa wanatuogopesha tu. Ndivyo ilivyo hata leo. Nilikuwa najua tu hakuna Yesu atarudi. Walikuwa wanatuogopesha tu. Watu wakarudia shughuli zao, watu wakarudia biashara zao. Kama vile leo katika safari ya Ukristo wengi wamechoka. Wako wapi wa Rubonje? Wako wapi washiriki wa hapa? Wengi wamechoka. Nilikuwa nauliza mwingine, je, ndivyo mnakuanga washiriki kiasi hiki? Akaniambia la haswa, tuko washiriki wengi, walio wengi hawaji, watakuja Sabato. Na ni kweli ndivyo mnakuanga hivi? Hapana, wametangaziwa makambi, sikukuu ya Mungu ya vibanda, hawajali wako wapi, shambani, biasharani, sokoni, wako wapi, harusini, wako wapi, kwenye tamasha zao. Ndivyo ilivyo Yesu anapokaribia kuja, ndivyo ilivyofanyika. Watu walienda shughuli zao, watu wakajishughulisha, watu wakajishughulisha, wakasema nilikuwa jua hakuna Yesu ametarudi, hakuna. Wengine wanasema wacha makambi, si inaisha, si ingine inakuja, si wiki ya maombi inakuja, wiki ya stewardship inakuja, si hii vitu inakujanga tu. Si mwezi wa 11 tuna wiki ya maombi. Si wageni wengine wanakuja. Yaani watu wamechukua kila kitu ni kawaida. Kila kitu wakarudi nyuma, wakajua mimi nilijua tu ni msisimko bure. Hakuna Yesu alikuwa anarudi, wakarudia shughuli zao. Wengine kwa pombe, wakarudi kwa pombe. Mbaa zile zilikuwa zimefanywa kanisa zikarudishwa pombe. Ndio wale walikuwa nini, wakaendelea kulima. Kukabaki kikundi kidogo cha watu wachache. Fungua masikio mawili. Wakabaki kikundi kidogo. Miongoni mwa kikundi hicho kulikuwa na Ellen Harmon. Ellen Harmon ndiye alikuja akaolewa na James White, akaitwa Ellen G. White. Helen Gould White. White ni mume wake, lakini baba yake alikuwa anaitwa Ellen Harmon. Kwa hivyo alikuwa hajaolewa, alikuwa anaitwa Helen Harmon. Bado alikuwa msichana kwao. Kulikuwa na wengine akina Hiram Edson, kulikuwa na wengine Joseph Bates, watu kama wale, majina kama yale, watu hao na akina James White, wao ndio wanaitwa nuclear. Watu wanne. Nuclear ya hili kanisa ilifanywa na watu wanne: Hiram Edson, James White, Joseph Bates na Helen Harmon. Wanne ndio wanaitwa nuclear, au ndio waliwekwa vikingi. Kama vile kanisa mkijenga mnatafuta vikingi, au ndio walikuwa vikingi ya wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Sikia, wengine wamerudi wakabaki na wamama wengine wanaomba, wanaomba, wakasema jameni, watu wamepigika, walingojea 1840 hajakuja Yesu. Yeah. Ikawaje? Ndio sasa walikuja, ngoja, kabla ile 1843 ilipofika March mwezi wa tatu, wakaona hajarudi. Wengine wakaketi wakasema hapana, Mungu hawezi kosea, tuangalie labda mahali tumekosea. Wakarudi, wakagundua sheria ambayo tuliona jana ya Danieli 9:25, Wayahudi waliambiwa warudi wakajenge Jerusalem mwaka wa 457 BC. Haikuwa mwanzo, ilikuwa mwisho. Oh, wakasema kumbe Yesu alikuwa akuja aji mwezi wa tatu mwanzo wa mwaka wa 1844, anakuja mwezi wa 10 kulingana na kalenda ya Wayahudi. Mwezi wa 10 tarehe ngapi? 20 na ngapi? Na 2. Hiyo nayo ikafika, hakuna Yesu. Wengine wakarudi. Sasa tufanye nini? Wale watu wachache nimekutajia wakaketi wakabaki. Imekuwaje? Wakarudi kusoma, wakarudi kwa vitabu, wakaona oh. Wacha nikwambie, Hiram Edson kuna kitu alifanya. Wengine akina James White na Ellen wameomba na wengine wameenda, lakini Hiram alikuwa akabaki peke yake. Hiyo ni tarehe 23 mwezi wa 10, kesho yake, baada ya disappointment, watu wamepigika, watu wanaenda, wengine wanalia, tuliacha mambo ya kulima, tuliacha biashara, tukauza vitu tukitazamia Yesu. Wewe tutasemaje tena? Tutaishi dunia gani? Maana kuna wengine walikuwa na wakejeli tu, wanaambia najua hakuna kitu mnafanya.
Waliendelea wengine kulima. Wakamwambia hata biashara sisi tutafanya, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hakukosi watu wa kukejeli. Angalia wakati Hiram Edson akiwa asubuhi yake wameomba na wale wachache, wengine wameenda shughuli zao, wakabaki wawili, Hiram Edson na mwenzake, hataji jina. Wakasema, wakaomba, wao ndio wamebaki. Akasema sasa, maana walikuwa wanakutana hapo kwa Hiram Edson, hapo ndio alikuwa anakaa nyumba yake moja. Akasema sasa hapo ndio walikuwa sasa tufanye hivi, twende tukatie ndugu zetu nguvu, tuambie tu wasikate tamaa, hata kama tumevunjika hawaelewi, lakini najua Mungu lazima atuambie. Historia ambayo ni roho ya unabii inasema walipokuwa anatembea na rafiki yake, wanapita katikati ya shamba lake lililokuwa lina chakula. Wanapopita pale ndio wakafika mahali, maana shamba lina chakula, wanatembea wawili. Mmoja akaenda bila kujua Hiram Edson amebaki. Walipofika katikati ya shamba akabaki, akasimama, akaangalia hivi, akaangalia mbinguni. Kwa maana wote wanaenda wakitafakari, maana wamepigika sana. Jameni, hii kazi yote tumefanya tukiambiwa tu Yesu amerudi ni nini sasa? Lakini bado wana matumaini. Hiram Edson akawa yeye amefika katikati ya shamba, wanatembea na mwenzake na shamba maana liko na chakula, mwingine haoni mwenzake haraka. Sasa akaona kitu mbinguni, akaangalia mbinguni akaona kitu. Kuangalia huyu mwingine haoni, huyu amesimama, yeye aliendelea mpaka mwisho wa fence, mwisho wa shamba. Yeye kuangalia, ndio Mungu akamfuonyesha maono ya kwamba kumbe sio Yesu alikuwa akuje duniani. Akaonyeshwa hekalu la mbinguni na akaona Yesu akiingia, anatoka mahali patakatifu, sehemu ya kwanza ya hekalu, anaingia mahali patakatifu mno. Oh, akaangalia, akaonyeshwa Hiram Edson. Yule mwenzake akafika kule mwisho, akamwangalia, mbona ulibaki huko? Ni nini? Akafurahi, akamwambia Zekia, maombi yetu ya asubuhi yamejibiwa, maombi yetu ya asubuhi yamejibiwa. Bwana asifiwe. Kumbe wakaelewa. Ufunuo 11:19, sio Yesu alikuwaje duniani hiyo tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka wa 1844. Ni Yesu alikuwa anaingia mahali patakatifu mno, anaenda sehemu ya mwisho ya ndani kabisa katika hekalu la mbinguni kufanya kazi ya mwisho ya upatanisho kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hivyo kwa tarehe hawakukosea, kwa kusema Yesu anakuja hawakukosea. Mahali walikosea ni kusema Yesu anakuja duniani, badala waseme Yesu anaingia mahali patakatifu mno katika hekalu la mbinguni. Hapo ndio makosa ilikuwa, sio tarehe. Tarehe sio ilikuwa sawa. Tofauti tu ni kwamba sio Yesu alikuwa anakuja duniani tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844, alikuwa anaingia mahali patakatifu mno. Oh, 11:19 Ufunuo.
Nasema hivi, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa,
Hekalu la Mungu la mbinguni likafunguliwa hata kwa Edison. Twende.
na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake.
Hey!
Kukawa na umeme na sauti na radi na tetemeko la nchi na mvua ya mawe nyingi sana.
Kumbe kuna hekalu liko mbinguni. Oh, ndiyo akakumbuka mambo ya hekalu lililokuwa duniani Kutoka 25:8. Musa walipotoka Misri na Waisraeli, Mungu aliwaambia hivi, watengenezee patakatifu ili apate kukaa kati yao. Mstari wa 9, 25:9, kitabu cha Kutoka 25:9, 25 verse 9. Mungu akaambia Musa hivi, angalia huku mlimani vile nimekuonyesha mbingu. Musa alipelekwa mlimani akafunguliwa mbinguni na Mungu, akamwonyesha vile hekalu la mbinguni liko, na akamwambia hivi, uhakikishe umejenga, umetengeneza sawasawa na vile nimekuonyesha. Oh, kumbe ndio wakaelewa, ni wao walikuwa waelewi. Kumbe kuna hekalu liko mbinguni. Wakakumbuka vile hekalu la duniani kulikuwa kunafanyika. Oh, kuna siku moja kwa mwaka Kuhani alikuwa anaingia mahali patakatifu mno. Hakukuwa kunaingiwa kila siku. Sehemu ya kwanza ya hekalu inaitwa patakatifu, inaingiwa kila siku na damu za wenye dhambi ambao wametubu. Bwana Yesu asifiwe. Kuhani alikuwa anaingia kila asubuhi saa 3 na saa 9 ndio huduma zilikuwa zinafanyika za hekalu. Sasa kuna siku moja tu Wayahudi walikuwa wanaondolewa dhambi, kuondoa dhambi katika hekalu wakati huo, ili wao watakatifu. Ilikuwa ni wakati gani? Oh, tarehe 10 mwezi wa saba, mwisho wa siku ya kupiga tarumbeta ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 7. Oh, wakagundua okay. Na hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 kuhani alikuwa anaingia na nini? Sasa somo la 23 anza 26. Sikia, hiyo ndio sikukuu ya sita. Weka hiyo vizuri. Sikukuu ya sita inaitwa Day of Atonement, siku ya upatanisho. Inafanywa tarehe 10 mwezi wa 7. Ndio Yesu aliingia mahali patakatifu mno tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka wa 1844. Kazi ya mwisho inafanyika wapenzi. Sikia, anasema nini? Ilikuwa inafanywaje? Twende kusoma.
Anasema hivi, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba ni siku kuu ya upatanisho,
Inaitwa sikukuu ya upatanisho.
itakuwa kusanyiko takatifu kwenu,
Waisraeli wote walikuwa wanakusanyika, alafu
nanyi mtazitesa nafsi zenu,
mwatatesa nafsi zenu.
nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana
Walikuwa wanatoa sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
kwa njia ya moto,
Endelea.
nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo.
Na hiyo siku walikuwa fanyi kazi yoyote, ilikuwa pia ni sabato. Oh, kwa hivyo ndio walikuwa na sabato nyingi za makafara. Ndio nilikwambia Wakolosai 2:16 na 17 inasema hizo sabato za makafara zilizokuwa zinalenga Yesu ndizo ziliisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipokufa sabato za makafara zikaisha. Hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 kila mwaka katika Israeli ni sabato. Walikuwa wana awali chochote. Shika hiyo point, awali chochote. Ya pili wanaomba. Ya tatu wanatoa kafara kwa njia ya moto. Alafu twende.
Kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili mfanye upatanisho kwa ajili yenu na mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu yote
Sasa sikia hiyo. Mtu yeyote
asiyejitesa mwenyewe siku hiyo
usipojitesa we kama ni baba, mama, kijana, kama utazitesa mwenyewe siku hiyo hakuna kula, ni kuomba. Angalia hii jameni, siku ya mwisho ya tarumbeta, jameni, nilisamehewa ile dhambi. Unajitesa, unaomba, unaungama. Wayahudi wote wale walikuwa waaminifu, walikuwa wakati kuhani anafanya hiyo huduma ndani ya hekalu, hiyo tarehe 10 mwezi wa 7, hiyo siku ya upatanisho, walikuwa wamezunguka hekalu huko nje, kila mtu anaomba mchana mpaka kuhani atoke ili dhambi yake ifutwe. Maana kama kuhani atatoka na uwe kuna dhambi umebaki nayo, ulikuwa unakufa, biashara yako kuisha duniani. Si mtu yeyote asiyejitesa nafsi yake
atakataliwa mbali na watu wake.
ulikuwa unakufa. Kumbe hiyo siku ni ya hukumu. Hukumu inafanyika. Haleluya! Hukumu inafanyika. Kwa hivyo hakuna mchezo. Na hiyo kuhani alikuwa anaingia pale na damu kwanza yake ya ng'ombe, anatoa ng'ombe kwa ajili yake na familia yake. Hiyo siku haikuwa mchezo. Kuhani tena si kuhani wa kawaida, kuhani mkuu anaingia hapo, anaenda ananyunyuziza hiyo damu. Tena alikuwa kwanza na chetezo kimejaa uvumba, anaenda katika sehemu ya kwanza ya hekalu inaitwa patakatifu, kulikuwa na madhabahu ya kufukuzia uvumba, anachoma hiyo uvumba hapo, unatoa moshi mingi, moshi unaenda mpaka mahali patakatifu mno, mahali anaenda kuingia, mahali kuna sanduku la agano, malaika wawili wako pale, kifuniko ni kiti cha rehema. Hapo ndio Mungu alikuwa anakaa. Kulikuwa na mwangaza unaitwa Shekina, Mungu alikuwa hapo hapo. Na hapo juu kulikuwa na wingu lile liliongozwa Israeli kutoka Misri. Sasa hilo wingu lilikuwa hapo, hapo ndio Mungu alikuwa anasimama. Na ndani ya sanduku kulikuwa na amri 10. Tusalimiane.
Tusalimiane. Ndani ya sanduku kuna nini? Amri 10. Mungu anakaa mahali amri 10 ziko. Angalia, kifuniko ni kiti cha rehema. Neema lazima iwe na sheria. Wengi wanasema ati wameokolewa kwa neema, hawataki sheria. Kifuniko cha hiyo sanduku ni kiti cha rehema, ndani kuna amri 10. Kwa hiyo neema ya Mungu inatufanya tushike amri, sio tuishi maisha ya dhambi. Mungu anakaa mahali neema iko na amri ziko. Haleluya! Angalia sasa ni nini kilifanyika. Kuhani akimaliza kuchoma uvumba, kifuniko kule patakatifu mno panatiwa moshi, ili asiende akaangalia direct, akiangalia hivi anakufa. Kwa hivyo huko kunakuwa na moshi mingi ya hii uvumba amechoma hapa mahali patakatifu, alafu ndiye anaingia hiyo tarehe 10 mwezi wa 7. Akiingia anaenda na damu, ananyunyiza juu ya kifuniko cha sanduku na mbele ya sanduku. Ndani ni amri 10 si? Maana yake ni nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Dhambi ambazo zimetendwa Waisraeli, ukivunja sheria kifo tu ndicho kinakuongoja. Lakini nini kilifanyika? Oh, sasa kwa lugha nyingine sheria inaambiwa tulia, tulia. Kwa nini? Kifo kimepatikana. Swali, damu ili ipatikane kuna kitu kimeua. Sasa sheria inaambiwa si dhambi ile fulani alifanya, dhambi iliyotendwa mshahara wake ni mauti, kifo kimepatikana. Ndio maana ya hii damu. Sasa sheria ndio inatulizwa, inanyunyiziwa juu juu ya sanduku na mbele ya sanduku mara saba, saba juu, saba mbele. Anatoka, amemaliza, anakuja hapa kwa hii madhabahu hapa. Mahali popote dhambi za Waisraeli, damu ilikuwa inanyunyizwa kila asubuhi na jioni, anakuja akitakasa. Anamaliza hapa kwa hii pazia mahali kwa inatupa na hii madhabahu ya uvumba. Anatoka, anakuja hapa nje. Kulikuwa na mahali kafara zilikuwa zinachomewa, madhabahu ile inaguswa katika pembe zake kwa damu na ingine inanyunyizwa pale. Anaenda tena mahali mwenye dhambi walikuwa nakusanyika, Waisraeli kusanyika, mahali walikuwa kusanyika pale, anamnyunyiza damu. Basi unaona bado hajamaliza, amemaliza na damu ya ng'ombe yake, amekuja tena ni ya mbuzi. Mbuzi kulikuwa zinatolewa mbili, moja inasimamia dhambi, ingine inasimamia shetani. Bwana asifiwe. Sasa anakuja hii ingine, anachinja hii mbuzi, inasimamia dhambi za Waisraeli. Anafanya hivyo, damu hiyo anafanya hivyo, anafanya vile amefanya na ng'ombe. Kwanza anajitakasa nyumba yake, ndiye anachinja ng'ombe. Baadaye mbuzi wanasimamia wa Mungu anachinjwa, damu inanyunyizwa, ametakasa. Baadaye yule mbuzi ambaye anasimamia shetani, baada ya kuhani kufanya hivyo, angalia, anakuja, angalia, angalia, anaweka mikono yake juu ya ule mbuzi anasimamia shetani, Azazeli, anatubu dhambi zote pale. Huyo mbuzi anachukuliwa na mtu mwenye nguvu, anaenda kupotelea jangwa, atakufia huko. Kumaanisha dhambi za Israeli hawatawarudia tena, hazitawarudia tena. Alafu kuhani anabadilisha nguo hapo nje alipokutania pale, anaacha hapo, anavaa nguo zake za kawaida, alafu anachukua nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi na kondoo za kuteketezwa. Kwanza kuna kondoo za kuteketezwa, atateketeza pale kondoo mbili, yake na ya ukutani. Alafu baadaye, baada ya hiyo sasa, hiyo nyama, mavi ya ng'ombe na mbuzi na nini na nini, na hiyo tena ya dhambi, ng'ombe wa dhambi na mbuzi wa dhambi, nyama yao, ngozi yao pamoja na mavi yao inachukuliwa yote, inapelekwa nje mahali pametengenezwa pasafi, pasafi sana pale nje, pasafi zaidi, inachomewa hapo. Hiyo siku inaisha hivi. Tangu 1844 tarehe 22 mwezi wa 10 Yesu aliingia mahali patakatifu mno. Bwana asifiwe. Anafanya kazi ya mwisho ya upatanisho. Ni nini siku ya upatanisho ilihitajika watu wafanye? Mambo mangapi? Manne. Sikia mtumishi, leo ndio utaona maajabu. Hata upige hiyo kengele mpaka nimalize. Hiyo tu ni siku gani? Mambo manne lazima yafanyike. Hii lazima niseme hii. Lazima hakuna kitu nafanya hapa. Sikia! Mambo manne lazima yafanyike. Sikia! Na hiyo sasa ndio mafundisho. Mambo manne. Watu wasipoelewa hiyo, hata vipindi vingine vyote ni bure.
Kuna kitu tunafanya, watu hawajui kazi yao. Tangu 1844 tarehe 22 mwezi wa 10, mambo manne yanahitajika na kila Mkristo. Swali, ni nini kilikuwa kinafanywa? Mimi kwanza nataka mniambie, maana usipoelewa hiyo hakuna mbinguni, maana tutaenda kupotea, maana hatutajua wajibu wetu. Swali, kila tarehe 10 mwezi wa 7 siku ya upatanisho tumesoma Waisraeli walikuwa wanafanya nini? Moja, wakati kuhani anaingia mahali patakatifu mno. Moja, kujitesa nafsi. Ya pili,
Kuungama dhambi.
kuungama dhambi na kutubu. Ya tatu, wanafunga. Si tuliona hakuna nini? Hakuna kula, ni kufunga. Ya nne, najua nataka kutaja hizi vitu kwetu sasa vile tunafanya tumalize. Ya nne, wanatoa sadaka kwa vitu vingapi?
Nne.
Vitu vingapi? Moja ni
Kusanyika.
kukusanyika. Pointi ndio hii. Waebrania 10:25. Sasa nasema kila moja sehemu yetu hapo tumalize. 10:25. Wakristo wenzangu wa Erubonje, wa Bukwala na kila anayesikia hii sauti, usiposhika haya mambo manne, usifikiri kuna mahali wewe unaenda ama mimi naenda. Shika haya mambo manne yale wewe na mimi tufanye tangu 1844 Yesu alipoingia hekalu la mbinguni. Mambo manne wewe na mimi tunahitajika nazo kufanya. Moja ni kukusanyika. Walikuwa wanakusanyika. Waebrania 10:25, twende.
Inasema hivi, wala msiache kukusanyika pamoja
Sikia. Wala msiache kukusanyika pamoja,
kama ilivyo desturi ya wengine,
kama vile kuna watu wengine hawataki kukusanyika,
bali tuonyane na kusiti kufanya hivyo wakati muonapo ile siku kuwa inakaribia.
bali tuwe tunaonyana na kuwezesha kufanya hivyo. Tusalimiane. Sefania 2:1. Mtu anayekosa kuja kanisani, mtu anakosa mikutano ya Mungu kama hii, pole. Mimi nawaambia mapema, huyo mtu tunaachana. Si tunaachana. Tunaachana saa hii hapa. Hakuna mahali anaenda, hata kwenda kanisani atashangaa siku ya mwisho hajulikani. Hata matayarisho tangu 1844 Yesu aingie mahali patakatifu mno. Watu wa Mungu wakusanyike sana kusoma, kuomba, kuchunguza Biblia, waonyane. Kusanyiko linahitajika. Sefania 2 watasoma mtumishi 1 mpaka 3 watasoma. Inasema jikusanyeni, jikusanyeni, taifa lisilo na haya, kabla haijazaa hiyo amri, kabla siku ile haijakuja kama makapi, jikusanyeni, tafuteni haki, tafuteni unyenyekevu. Alafu anamalizia akisema huenda mkafichwa katika siku ya asili ya Bwana. Huenda, sina muda wa kuelezea hiyo Sefania pekee nikielezea huenda maana yake ni nini. Yesu akimaliza hiyo kazi hapo, aseme imekwisha. Motoromo aseme kotoromo, mwenye yake azidi kuwa mwenye yake, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Watu wengi watabaki uchi kabisa, kwa sababu walikosa kukusanyika, wanakosa kwenda kanisa, wanakosa kwenda makambi, wanabaki nje. Au ndio Yeremia anasema 8:20, watalia. Au ni Wakristo waliojua ukweli watalia. Inasema hivi Yeremia 8:20 inasema watasema mavuno yamepita, wakati wa hali umekwisha, na sisi hatujaokoka. Oh, nani watalia hiyo kilio? Sio watu wa mataifa, wa Sabato waliojua ukweli na wakufanya. Hawakusanyiki, wako kwa shamba wakati wa makambi. Wataki mambo ya crusade, hawataki mambo ya Mungu, hawakusanyiki na wenzao. Ya kwanza tukusanyike. Bwana asifiwe. Ya pili ni nini inahitajika? Walikuwa wanafanya
Kujitesa nafsi.
kujitesa nini? Walikuwa wanafunga. Kujitesa nafsi, kufunga. Sikia, hiyo tarehe 10 mwezi wa 7 hakuna kula, walikuwa wali chochote. Ilikuwa inafanyika siku moja.
Lakini sisi tangu 1844 hatuwezi kufunga bila kula. Tunafunga nini? Andika hii. Last Day Events, page 82. Andika hivyo. Kitabu inaitwa Matukio ya Siku za Mwisho. Nani anayo? Nani anayo? Ainue mkono. Yangu iko ni vile iko hapa kwa simu. Nani ako nayo hapa? Uko nayo hapa mzee? Hakuna. Matukio ya Siku za Mwisho. Wewe mwinjilisti uko nayo hapo? Last Day Events. Sikia. Sikia. Yangu iko hapa kwa simu na simu inachukua mahubiri haya. Sasa sitaki kuigusa. Last Day Events ukurasa wa 82. Ukitaka vizuri enda anza 81. Inasema hivi: wale tunaojiandaa kukutana na Yesu saa hii, siongei hata wakati ule, saa hii anasema tangu 1844 anasema hivi, lazima tuache vyakula vya wanyama na turudi kwa vyakula vya asili ambavyo Mungu ametuumbia. Tusalimiane. Subtopic ukurasa wa 82 page 82, naongea ya Kiingereza 82, inasema hivi true fasting. Kuna subtopic page 82 inasema true fasting. Anasema the true fasting which should be recommended to all is abstinence from all stimulating kinds of food and the proper use of the wholesome food which God has provided in abundance. Vile ninasema ndivyo imeandikwa. Roho ya unabii inasema kufunga kwa kweli, kama ungekuwa Kiswahili inasema kufunga kwa kweli ambapo kunafaa watu waambiwe, nyinyi muambiwe. Ndio nilisema hata ukipiga kengele hiyo mimi naacha. Kufunga kwa kweli ambao watu waambiwe, which should be recommended to all, ni wafundishwe warudi kula vitu vya mashamba, waachane na vitu vya wanyama, vinasisimua mwili. Anasema nyama inasisimua mwili, hata maziwa na hata mayai. Hii nataka kusema pale pale, nyama, maziwa na mayai. True fasting. Ukianza 81 anasema saa hii Mungu anarudisha watu wake katika vyakula vya asili. Kwa nini? Anawaandaa wanaenda kuishi kama malaika mbinguni. Na anasema mbinguni hakuna nyama, mbinguni ni matunda yako hapo. Mti mmoja Mungu ameweka unazaa, hiyo Ufunuo 22 kuanzia 1 na mpaka 3. Kuna mti pale mbinguni unazaa matunda aina 12 kila mwezi, na huo ndio tunaenda kula. Anasema wale wanaenda kumaliza mwendo siku hizi za mwisho, tangu waelewe huduma ya mwisho inafanyika mbinguni, lazima wafunge. Na anasema kufunga kwa kweli, waanze kurudi polepole back to Eden, katika ile chakula Mungu alikusudia binadamu wale alipomuumba, chakula cha shambani, sio wanyama. Na ndio maana nyama, anasema magonjwa inayoleta kansa, tumor, pulmonary diseases, inaleta magonjwa mengi, arthritis. Mama moja hapa aliniambia ati yeye anakanyaga chini anasikia anaumwa. Nikamuuliza unakula nyama? Akaniambia ndio. Nikamwambia usipoacha nyama hiyo kudungwa ni miguu haitaisha. Nyama ndio inaleta arthritis. Nyama ndio inaleta tumor. Nyama ndio inaleta miguu kufura. Nyama ndio shida migongo yote. Pulmonary diseases zote ni za nyama. Zote hizo. Na maziwa, nani ajui ugonjwa wa maziwa? Ugonjwa wa maziwa inaitwa brucellosis. Ugonjwa wa nyama, kansa, tumor, TB, pulmonary diseases, hizo zote ni za nyama. Swali, ugonjwa wa nini ingine nimesema maziwa na nyama. Wacha niwaulize, ugonjwa wa kunde unajuaje? Ukila kunde ama managu, ugonjwa wa managu hakuna, ugonjwa wa kunde hakuna. Hiyo yote ni dawa, ni dawa kwa mwili. Kunde. Ugonjwa wa ugali hakuna, ambayo ni ugali ya mahindi yako, sio ile umenunua mfuko ama ile umekomboa. Hapana, iwe na maganda. Haleluya! Ukila ikiwa haina maganda utapata ugonjwa wa sukari. Sukari, utapata ugonjwa wa sukari. Unaona, ugonjwa wa soda mingi, soda mingi, biskuti.
Kula kila siku majani, kahawa, tumbako, pombe. Usome hizo kitabu nimekupatia. Anasema hizo watu waambiwe ni dhambi, sinful indulgence. Majani, kahawa, tumbako, pombe na aina yote ya vileo, hata miraa ambayo iko kwetu Meru. Mungu anasema watu waambiwe hizo ni dhambi, si waache polepole, waache kabisa, maana ni dhambi. Lakini anasema maziwa na nyama na mayai watu wanaweza kufundishwa ili waache polepole na wawe na kitu kingine kitachukua mbadala nafasi yake, substitute. Ni wangapi mmenielewa? Nimetoka hapo. Ya tatu ilikuwa ni gani? Kufunga, tumemaliza. Ya pili kukusanyika, tumemaliza. Ya tatu walikuwa wanafanya nini? Kuungama dhambi na kuomba. Kuomba. Angalia hiyo, sitaongea sana. Marko 11:24 inasema omba, tuombe kwa imani. Yaani tunaomba kwa imani. Yaani anasema tuguse vazi la Yesu. Si angalia. Sio anasema si tangu 1844 si maombi ya kawaida. Anasema you pray until something happens. Mungu anasema tangu Yesu aingie pale uhakikishe unaomba mpaka wewe mwenyewe kama umepiga magoti, kama una nafasi unapiga magoti kwako nyumbani, yaani unatenga muda, sio maombi yote unapiga magoti. Marko 11:25 24 25 anasema kila mnaposimama mkiomba. Kwa hivyo mnaweza omba umesimama, hata umeketi, hata umelala, hata ukiwa umekalia gari au pikipiki, lakini ukiwa na nafasi kama Danieli 6:10 alikuwa na maombi ya kupiga magoti mara tatu kwa siku kwake nyumbani. Kwa hivyo anasema uwe na muda umetenga, time for fasting and prayer. Utaikuta kwa hiyo kitabu nimekuambia Last Day Events. Anasema time for fasting and prayer, subtopic. Anasema watu wa Mungu wafundishwe, they set time for fasting and prayer. Lazima kuwe na muda wa maombi speciali umetenga kwako. Unapiga magoti, unaweka familia yako kwa Mungu, mume wako, mke wako, afya. Yaani pesa unapeleka pesa kwa hospitali, magonjwa. Yaani mpaka unafunga unasema mimi hata sikuli asubuhi ama saa 7 na ama jioni, nataka nione mling'ang'ane na Mungu kwa maombi, hii shida iniondokee. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lazima watu wa Mungu saa hii wawe na mtu wa maombi spesheli, na anasema wasiombe formality, wasiombe kawaida, waombe mpaka wamesikie kweli wamekutana na Mungu. Anasema kama vile Yakobo aliyong'ang'ana na malaika usiku wote. Kwa nini? Nyuma Labani na vijana wake wanamfuata, mbele mali anaenda, alichukua mali ya Esau. Angalia, alichukua mali ya Esau, ajui huku kwao anaenda ni nini atakuta huko. Sasa anasema hivi, aling'ang'ana na malaika usiku wote, na malaika akaona huyu mtu ni hatari. Unajua kile malaika alifanya? Alimtegua mguu. Alipomtegua asubuhi kunapopambazuka ndiye akaanguka. Alipoanguka, Yakobo hakumwachilia, alimrukia. Wameng'ang'ana na malaika usiku wote, anapoenda anamrukia, anamshika. Unajua kile anafanya? Hapo sikia, anamwambia hivi, sikuachi usiponibariki. Bwana asifiwe. Ndio malaika akamwambia, sikia, umeshinda Mungu na wanadamu, umeshinda. Kuanzia leo hautaitwa tena Yakobo mwizi, utaitwa Israeli mbarikiwa. Haleluya! Anasema lazima Wakristo wa siku za mwisho wafanye kama Yakobo, wanashika Mungu, unang'ang'ana na Mungu kama Yakobo aliyong'ang'ana, lakini kwa maombi ya imani. Nini nasumbua watu duniani? Ni kutoelewa. Hakuna saisi ya kusumbuliwa na vitu. Ombea magonjwa hayo, hautaiona kwako. Omba. Saa Yesu anataka maombi ya imani. Omba na utende kulingana na maombi hayo. Usitie shaka kwa maombi. Sina muda wa kuongea hiyo. Ya mwisho ilikuwa ni gani? Kutoa sadaka kwa moto. Namalizia na hiyo. Warumi 12:1. Walikuwa wanatoa sadaka kwa moto. He. My brother, my sister, hiyo siku namna ya kuelezea kila moja kindani. Kama hii ya kufunga, mtumishi, soma hiyo kwanza.
Anasema ile sadaka tunatoa kwa moto iliyokuwa inatolewa tangu 1844 tarehe 22 mwezi wa 10 Yesu alipoingia mahali patakatifu mno, sadaka zinazotolewa kwa moto ni miili yetu. Hii ndio tunatoa sadaka. Soma usikie.
Nasema hivi, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Soma. Wala fungu la pili,
Wala msipatishwe namna ya dunia hii,
tusifuate namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu,
tugeuzwe na tufanye upya njia zetu.
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
Biblia inasema, wale mna simu karibu, simpeleke simu zenu mbali na mic, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
yaliyo mema na ukamilifu.
yaliyo mema Kuna kingine umeruka. Mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
Inasema hivi, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema
yaliyo mema
na kumpendeza
na sikia, sio na kumpendeza, na ya kupendeza. Alafu
na ukamilifu.
Kisha tusalimiane. Ni nini tunatoa sadaka ya moto? Kulingana na hiyo Warumi 12:1. Basi na wasii kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo dhabihu ni sadaka. Saa ile sadaka tunatoa ya Mungu ni miili. Kula vizuri, kunywa vizuri, kuvaa vizuri. Yes. Kuna watu wengine nimeona hapa, nafikiri labda ni mgeni, Mungu atamsaidia. Ametoboa masikio, ameweka vitu kwa masikio. Pole. Labda ni mgeni, tutamfundisha. Nimemwona na si mara moja, hata leo namuona amekuja hivyo. Bado hajajitoa, hajaelewa, lakini ni mgeni tu. Karibu. Tutakufundisha pole pole. Hii vitu ndio inaleta kansa. Mungu anasema, jana nilionyesha hata kwa sinema Isaya 8, sio 8, Isaya 3 kuanzia 16 mpaka 24. Anasema tusiweke pete kwa masikio. Anasema hiyo ni miungu, na anasema mstari wa 24 wote wanaoweka atawachoma moto. Saa hii si wakati wa kusuka nywele. Kuna wengine wanasuka nywele wanaweka kitambaa. Pole. Saa hii tunatoa mwili kuwa sadaka iliyo hai. Yaani mwili yetu kula, kunao wanavaa miniskirt wanawake na wasichana. Kunao wanavaa suruali ndefu wanawake na wasichana. Poleni. Poleni. Na wacha niwaambie, haya mambo hayaendelei kubembelezwa tena. No more. Kazi Yesu anamaliza, maliza kazi. Wewe endelea tu kuvaa na kuvalisha watoto wako nguo fupi na suruali ndefu na kusuka nywele na kupaka rangi kwa midomo. Hiyo Mwanzo 35:1 mpaka 5, wote hao hiyo ni miungu. Anasema kuweka pete kwa mkono ama masikio, hiyo yote ni miungu. Mwanzo 35, uweze usome 2 mpaka 5, hatusomi, hiyo ni miungu. Na hakuna kuingia Kanaan na hiyo miungu. Kanaan ya mbinguni. Lazima tutoe mili yetu ya sadaka iko hai. Mwisho maliza na Isaya 22:12. Hata kama sikuwa nimesoma ingine, soma hiyo. Angalia, hiyo ndio nataka itie uzito ile roho ya unabii nilisema mambo ya kula nyama. Hata Isaya alionyesha. Isaya 12 fungu la 22 nasema hivi, Isaya 22, tumalize na hiyo sasa kwa sababu ya muda. Fungu la 12 mpaka 14. Sikia, kama unakula nyama, wale wanapenda soda, nyama, maziwa, mayai, wewe uko pale, ati wewe uko kwa soda, soda. Mkristo unakunywa soda. Unajua kile nashangaa? Maandazi. Tulisoma Kutoka 12:20 ikasema mtu asile kitu kimechacha. Maandazi iko na beki. Bado naona watu asubuhi wanaletewa maandazi, wanakula maandazi. Yaani wanahubiriwa, inaingilia hapa, inatokea hapa. Soma!
Nasema siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza
Soma! Siku hiyo Sikia, tangu 1844 Bwana anaita watu. Angalia, angalia.
na kung'oa nywele zao,
Na ujue namaliza na hiyo. Bwana anaita watu walie, waomboleze na kufanya nini kingine?
na kung'oa nywele zao,
Wang'oe. Tangu 1844 Mungu anataka watu walie, walielie dhambi zao, waomboleze na wang'oe nywele zao. Twende
na kuvaa nguo za magunia,
angalia, watoe manguo, wabadilishe nguo, Walie saa hii ndugu yangu ni hatari, mvua ya masika inapita. Wengine wanamwagiwa, wengine hawana. Mungu anasema TM 25:1, anasema mvua ya masika inamwagwa manyunyu manyunyu, Zekaria 11. Wengine wanamwagiwa, wewe anasema wengine wanayo wanamwagiwa, wewe hautamwagiwa na hutajua. Ndio unaona watu wanakuwa baridi. Unaona wengine wanakuwa moto kanisani, wengine baridi. Twende.
Na kumbe furaha
Na kumbe angalia, badala ya watu walie na waomboleze, ni kucheka, ni furaha.
na kuchekelea
Ehe, ati anasikia ati usile nyama, ehe, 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 ehe. Ati nini? Ati anasema soda, ehe, ehe, ehe. Ati anasema mayai, maziwa, ehe, ehe, ehe. Ati anasema usile mandazi iko na isi, imewekwa keki, ehe, ehe, ehe. Wanacheka tu. Tuendelee.
na kuchinja ng'ombe
Wanakula ng'ombe mpaka kwa mazishi. Wanachinja ng'ombe. Twende.
na kuchinja kondoo
Wanachinja kondoo.
na kula nyama
Wanakula nyama, ndio wana kansa, wana pressure, wana tumor, wana arthritis na mambo bado. Twende.
na kunywa mvinyo.
Wanakunywa pombe, wanakunywa majani, kahawa, wanakula miraa, wanakunywa mvinyo. Twende.
Tule na tunywe,
Angalia, wanasema hivi, tule na tunywe
kwa maana kesho tutakufa.
maana tunakufa kesho. Endelea, maliza.
Na Bwana wa majeshi akafunua haya masikioni mwangu.
Mungu naye akaambia Isaya waandikie, kama vile ananiambia mimi Jeru, waambie. Na ndio maana alisema bila kusema hii hata singetoka hapo. Mungu akasema waambie hivi,
Ni kweli uovu hautatakaswa
hiyo uovu ya kula nyama na maziwa na hiyo vitu yote, mpaka watu wanaona vile watu wanakufa kansa, tumor na kadhalika. Corona ndio hiyo, na watu bado wanaendelea. Mungu anasema waambie hivi, huo uovu, hiyo uovu hautaondolewa, hawataondolewa, hawatasamehewa. Maliza.
wala kuwatokeni hata mufe.
Kwisha. Mungu anasema huo uovu hautaondolewa na hautawatoka mpaka mfe. Utakufa kansa, watu watasema ulikuwa unaenda kanisa. Kanisa ya nani wewe? Wewe unaenda kwa shetani. Tangu 1844 umeonywa, unaendelea na mandazi, ngoja upate na vidonda vya tumbo. Usiulize mtu, utakufa, utaulizwa. Unatumia pesa ya Mungu ovyo ovyo hospitali, badala ikahubiri, kwisha, tumor na kadhalika. Wangapi wanasema Mungu mambo haya tusaidie? Tupige magoti wale wanaweza. Tupige magoti wale wanaweza. Mambo ni mbaya tangu 1844. Mambo ni mbaya, Yesu akifanya kazi ya mwisho mbinguni. Baba tuhurumie tusije tukafa. Ati nyama, maziwa, kona na ng'ombe tunachinja. Na Mungu anasema hiyo dhambi sitaondoa mpaka wakufe. Ndio watu wanakufa kansa, tumor, pressure, TB, arthritis, na bado hata wakiamua hasikii. Mungu tusaidie, tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, kwa kweli maneno haya ni magumu, lakini ni mazuri na ni rahisi kwa mtu atakayepokea kwa imani na kukubali kuongozwa na Roho wako. Asante, maana umetueleza ni wakati na kipindi gani tunamoishi. Tunaishi katika siku ya upatanisho. Sikukuu ya upatanisho inaendelea mbinguni tangu tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1844. Mwana wako akaja mahali patakatifu mno kufanya kazi ya mwisho ya ukombozi, kufunika dhambi za wote watakaoungama na kutubu, ili hizo dhambi zichukuliwe na Yesu aje arudishe kwa shetani na shetani achomwe moto na dhambi zake. Tusaidie bado tumesikia mambo haya, tusaidie tufanye matayarisho yanayohitajika sasa. Tuhurumie Baba, ukatupe ushindi, tushinde mwili na tamaa zake, tushinde shetani, tushinde dunia na tamaa zake, na hata tushinde dhambi, ili tupokee muhuri wako Mungu. Wabariki watoto wako hawa, kila mmoja tuna udhaifu mbalimbali, tuhurumie kuanzia leo, tukamilishe kipindi cha neema, ili tusije tukaibika siku ya mwisho. Hebu uongozi hata vipindi vitakavyofuata, na mapenzi yako yatimizwe Kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.